Tunakuomba jalala lihame ili wapiga kura wako tuwe salama na salimini, kwa sababu tumepelekwa kuzikwa mbali, yalifungwa makaburi, tukapelekwa huko ambako hata binadamu hafiki kwa mguu. Sasa tunakuomba ushughulikie swala hili, ni kero. Hata mtendaji ofisi imefunga, anakaa hapo hawezi kufungua. Hizi nzu unazoziona, tunaomba iwe salama kwako na kwa wapiga kura wako.
Kwa jina naitwa Range Nyanchoha. Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Mwangaza. Naitwa Range Nyanchoha. Kama alivyosema mama hapo, ni shida kwa kweli hapa ili dampo. Kama mnavyoona moshi sasa hivi unawaka. Wananchi wanaoishi hapo nyumba za ng'ambo ya pili hapo waliandamana juzi, nikawatuliza kwamba jamani, tulieni, serikali inashughulika. Lakini kwa kweli jamani, mtu kama hukuzoea hutaishi kwenye nyumba ile pale sasa hivi. Hii ni moja kwa moja kutwa nzima usiku kucha. Tungeomba sana serikali ifanye wepesi hili dampo litoke hapa.
Jamani, mimi naomba, mimi nina shida ya asthma. Kuna kipindi cha nyuma waliwahi kuja wakatusaidia saidia, lakini imefika mahali wamekuja kuyaacha kama jinsi yalivyo. Tunateseka, moshi usiku, unajua usiku ukishafika moshi wote sasa panatulia, moshi unasambaa pote, tunateseka. Mimi ni silali, ninahangaikaga usiku kucha, nimesha meza vidonge mpaka nimeumia. Mimi ninaomba madiwani wetu, kiongozi wetu, mbunge wetu asikilize shida za sisi tulio na matatizo. Ninaomba tusaidiwe, sisi ni wapiga kura tuliomchagua kwa moyo mmoja, lakini hatujaona msaada anaotusaidia. Tunaomba msaada, tusaidiwe.
Kuhusu dampo, dampo hili limekuwa kero kubwa sana, lakini sio kwa wananchi tu, hata sisi watumishi ambao tunafanyia ofisi ya kata ambayo ipo jirani, akiwemo ofisa mtendaji na wataalamu wengine wa kata. Kwa kweli tunashindwa kufanya kazi kubwa kwa ufanisi kwa sababu ya hili dampo, kwa sababu ukiangalia na ofisi yetu ipo mita chache kutoka kwa hili dampo. Kwa hivyo sasa nzi, harufu kali, upepo ukigeuka, na sasa hivi kuna moshi kama mnavyoona huko ndani huwa kukaliki. Namwamini sana mbunge wetu Mheshimiwa Kembaki ni mpambanaji, naamini kwa kuwa amefika hapa ataweza kutusaidia sasa hili dampo liweze kuhama, tufanye kazi kwa ufanisi, lakini pia kwa usalama wa afya zetu, kwa sababu kutokana na hili dampo hata afya zetu huko watumishi wa kata Nyamisangura na wataalamu wengine wa kata hatupo salama akiwepo.
Kwanza nimesikitika sana kuona mazingira haya katika jalala hili ambalo liko katikati ya makazi ya watu. Na siku chache zilizopita naibu waziri alikuja hapa na aliagiza jalala hili lihamishwe kutoka hapa ili kulinda wakazi wanaoishi katika eneo hili. Cha kusikitisha sana, nimeona moshi mkali kweli unatoka hapa na unaelekea kwenye nyumba za watu. Mimi ningependa niseme maisha ya watu ni muhimu sana kuliko kitu kingine. Na wakati mwingine lazima tujifunze kuchukua tahadhari au kufanya vitu vya dharura. Naomba niseme wakazi mlioko hapo na mtendaji, naomba leo mweke mawe pale na mweke mawe hapa, magari yoyote yanayoleta taka yasiingie hapa, kwa sababu ili uchafu usiendelee kuletwa hapa. Na ningependa, kwa sababu ninaye makamu mwenyekiti hapa, yale magari ambayo yanaleta taka hapa yapeleke huko ambapo jalala limepangiwa kuweka taka, na wale ambao wanawasha moshi hapa, kwa sababu kama takataka ipo inatoa harufu, lakini sasa tena wanaongeza moshi, inakuwa inaleta athari zaidi kwa watu, na afya za watu ni muhimu sana. Sisi tunaongoza watu ambao wanatupigia kura, afya zao ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine. Ningependa sana wananchi mlioko hapa mjue tumetengewa fedha kwa ajili ya kujenga jalala la kisasa katika mji wetu wa Tarime.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.